Kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu.
Je, wajua kuna kanisa la kweli lililoanzishwa hapa duniani na Elohim, Mungu wa Israeli? Je, umewahi kusikia habari yake?
Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 14.
Basi Yashua akaenda pande za Kaisarea Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo ya wanabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Yashua akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, basi Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Maneno haya Mwokozi aliyomwambia Petro ni maneno yaliyotumiwa kuupotosha ulimwengu. Hata ingawa Mwokozi aliyenena yakiwa ni maneno ya kiroho, waanzilishi wa dini ya Kikristo waliyachukua kwa kimwili. Walimshika Petro na kumuua katika mwaka wa 67 AD kwa njia ya kumsulubisha msalabani, kichwa kikiwa chini. Aliuliwa huko Rumi katika enzi za Mfalme Nero na kisha akazikwa. Baada ya muda mrefu kupita, walifikiria kulijenga kanisa lile kuu huko Rumi. Wakatafuta mahali Petro alipozikwa na kuifukua mifupa yake, kisha wakaizika mifupa hiyo mahali walipolijenga kanisa. Kwa sababu ya kuzika mifupa ya Petero mahali pale, sehemu hiyo wakaiita kwa jina la Petro. Ndipo panajulikana siku hizi kama St. Peter's Square katika mji wa Vatican City. Waliweza kuuhadaa ulimwengu wote ya kwamba hilo ndilo kanisa ambalo Mwokozi alisema atalijenga juu ya mwamba. Uongo mkuu walioudanganya ulimwengu wote ni kwamba Mtume Petro ndiye aliyekuwa popu wa kwanza, na kama alivyoahidiwa na Mwokozi, eti amepewa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote atakalolifunga duniani litafungwa mbinguni. Warumi waliyachukua maneno aliyoahidiwa Petro na kuyatumia. Walimtukuza Mrumi mmoja waliyemuita Saint Linus, wakampa mamlaka ya askofu wa Rumi na wakasema ndiye aliyechukua mahala pa Petro. Warumi chini ya uongozi wa Pope waliweza kubadilisha imani yote ya Mungu wa Israeli, huku wakiwadanganya watu wote wakiyatumia maneno yale yale Mwokozi aliyomwambia Petro. Na kwa sababu ya kuzika mifupa ya Petro katika kanisa hilo na kuliita kanisa hilo kwa jina la Petero, wakidai eti wamelijenga kanisa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hata wa leo Wakristiano wote husema eti wamejengwa katika msingi huo, lakini habari ya kuhuzunisha ni kwamba wamejengwa juu ya mifupa ya Petero.
Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu.
Maneno hayo Mwokozi aliyomwambia Petro katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 19 aliyanena kwa mifano. Hata mitume wake walimuuliza, kwa nini wanena na watu hawa kwa mifano? Aliwajibu, sababu ni kwamba ni ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawajajaliwa. Haya yapatikana katika Mathayo 13 mstari wa 10 hadi 11. Mfano huo Mwokozi aliyoukariri kwake Petro katika kitabu cha Mathayo ulihusu kanisa ambalo Masihi alitarajia kulijenga juu ya mwamba. Alimwambia Petero hivi, wewe ndiye Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hata ingawa jina Petero linamaanisha jiwe, Petero siyo yeye aliyekuwa mwamba ule ambao Mesihi alisema atajenga kanisa lake juu yake. Ningependa kwanza tuelewe huo mwamba aliyoutaja Mesihi ulikuwa ni nini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 4.
Yeye mwamba kasi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uofu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Na tusome pia katika kitabu cha Zaburi 95 na mstari wa kwanza.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Mwamba ulioonyeshwa Petro na Masihi ulikuwa ni Elohim, Mungu wa Israeli, yeye aliye mwamba mkuu. Ni yeye aliyemfunulia Petro ya kwamba Mesihi ndiyo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo kale Waisraeli walipo nyanyaswa sana katika nchi ya utumwa
Misri, wakalia kwa kilio kikuu, naye Elohim Mungu wa Israeli akakumbuka ile ahadi aliyomwahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alimtuma Masihi awaokoe kwa mkono wa Musa, kama jinsi mitume walivyofundisha katika kitabu cha Waebrania 11 aya ya 24 hadi 26.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushtumiwa kwake Mesihi ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Waliweza kueleza ya kwamba Masihi ndiye aliyekuwa pamoja na wana wa Israeli kule jangwani katika kitabu cha Mitume 7 aya 38.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Huo ndio wakati kanisa lilianza kujengwa juu ya mwamba, Masihi mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 11.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Na pia katika Isaia 28 aya ya 16.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Zayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Yeye Masihi ndiye aliyeahidiwa wana wa Israeli kwa vinywa vya manabii watakatifu, eti yeye ndiye jiwe la thamani aliloliteuliwa, msingi ulio imara. Elohim aliahidi kwamba jiwe hili ameliweka Kati ya wana wa Israeli kule Zayuni. Manabii na mitume wakawa msingi uliojengwa juu ya mwamba. Katika kitabu cha Waefeso 2 aya ya 20 na 21.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Mesaya mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu.
Ewe msikilizaji, ya kupasa uelewe vyema kwamba msingi huo ndio uliojengwa na hakuna mwingine unaoweza kujengwa. Masihi hakuanzisha kanisa lingine, bali alikuja kulikusanya pamoja lile kanisa aliloongoza kule jangwani wakati wa Musa. Kanisa hilo liliitwa Binti Sayuni wakati wa manabii, katika kitabu cha Isaya 62 aya ya 11.
Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Zayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake.
Yeye aliyetabiriwa na manabii kwamba atakuja kulikomboa kanisa ni Masihi. Yeye aliyekiri kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea cha nyumba ya Israeli. Washiriki wa kanisa hilo hapo zamani walidhihirishwa kwamba walikuwa wenye haki bila lawama. Katika kitabu cha Luka 1 aya ya 5 hadi ya 6.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabethi. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Waliishi wakiwa wamejawa na Roho Mtakatifu akiwafunulia mambo. Katika kitabu cha Luka 2 aya ya 25 hadi 32.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Mesaya wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomletea mtoto Yashua ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi na sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Bwana akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Zakaria yule aliyekuwa mwenye haki mbele ya Elohim ndiye aliyemzaa Yohana Mbatizaji, aliyekuja kwa nguvu ya Roho wa Eliya. Malaika wa Bwana alimwambia Zakaria eti Yohana ndiye atakayerejesha watu wengi wa nyumba ya Israeli kwa Bwana Mungu wao. Hayo twasoma kwenye Luka 1 aya ya 16 hadi 17. Wakati Yohana alipoanza kuhubiri habari njema katika nyika ya Yudea na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakati ule Wayahudi waliokuwa wakiishi Yerusalemu na hata Yudea, hata miji yote iliyokuwa karibu na Yordani, wakamwendea, naye akawabatiza katika mto Yordani.
Huku wakisiungama dhambi zao. Haya twayapata katika Mathayo 3 aya ya 1 hadi ya 8. Akiwa nabii wa mwisho, Yohana ndiye aliyeunganisha kazi ya manabii na ile ya mitume iwe msingi mmoja. Hata Masihi mwenyewe akanja kutoka Galilaya mpaka Yorodani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu vipi? Masihi akajibu akamwambia, nikubalie hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi Yohana akakubalia. Hayo twayapata katika Mathayo 3 aya ya 13 hadi 17.
Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu.
Ndipo Masihi alianza kazi iliyomfanya aje duniani ya kutafuta na kuokoa kile kilichopotea cha nyumba ya Israeli. Wayahudi wengi wakamwamini kama tusomavyo katika Yohana 11 mstari wa 45.
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuwaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Kati ya waliomwamini akateua mitume wale 12 ili wasimamie koo zile 12 za wana wa Israeli. Hao ndio aliowaagiza wakahubiri neno kwanza kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli na baadaye kwa watu wa mataifa yote, kama tusomavyo katika Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 6. Walifanya kazi nyingi ndani ya miji na vijiji katika nchi ya Israeli, na watu wengi wa nyumba ya Israeli wakarudishwa kwa Bwana Elohim Mungu wao. Kanisa wakati ule likawa na nguvu sana huko Yerusalemu kwa sababu Wayahudi wengi walipata kuamini. Katika sikukuu ya Pentekosti kule Yerusalemu waliamini Wayahudi 3,000, na baada ya muda mfupi waliongezeka na idadi yao ikafikia wanaume 5,000. Haya yapatikana katika Matendo ya Mitume 4 na mstari wa 4. Hapo ndipo msingi wa kanisa la kweli uliojengwa na Waisraeli peke yao ulipokamilikia. Kumbuka kuwa mwanzilishi wa msingi ni Masihi, akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni, akiwa Mwisraeli wa uzao wa Ibrahimu na wa ukoo wa Yuda. Manabii wakiwa waanzilishi wa msingi ule walikuwa Waisraeli pia. Nao mitume walioteuliwa kati ya wana wa Israeli ndio walioukamilisha msingi ulio imara. Mitume waliwaambia watu wa mataifa nini kuhusu msingi ule? Katika Wakorintho wa kwanza 3 na mstari wa 11.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa jeshi wengine mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kujenga isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yashua Masihi.
Kwa sababu hiyo, mtu wa mataifa aelewe vyema kwamba akiamini neno la kweli, yeye hujengwa katika msingi huu akiwa tu ni jiwe lililo hai. Mtu huyo wa mataifa siyo yeye mwenye kuubeba msingi huu, bali msingi humbeba yeye. Hastahili kujisifu, kuwalingia wala kuwachukia wana wa Israeli. Hao ndio waliokabidhiwa damu ya mwana kondoo Masihi ili waisindikize iwafikie wa mataifa. Pia walikabidhiwa mausia ya Mungu na mambo yote ya nyumba ya Elohim Mungu wa Israeli, kama tusomavyo katika Warumi 9 Mstari wa 4 hadi wa 5.
Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa Torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu.
Hata ingawa Mungu aliwakabidhi Wayahudi kazi yote ya nyumba yake, wao wamechukiwa sana na watu wa mataifa ya ulimwengu. Hata Warumi ambao ni waanzilishi wa dini ya Ukristiano kote duniani waliwafundisha wafuasi wao kudharau na kukashifu wana wa Israeli. Makanisa yote ya Ukristiano yamefundishwa na dini ya Warumi kwamba Elohim Mungu wa Israeli aliwatupilia mbali wana wa Israeli eti kwa sababu walimkataa Mwokozi na pia wakamuua. Lakini hivyo sivyo, bali ni kuchukia wanachukia Waisraeli. Mwokozi mwenyewe alitabiri kuhusu kifo chake katika Mathayo 20 mstari wa 17 hadi 19.
Hata Yashua alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeredi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Alisema kwamba atapeanwa kwa makuhani wakuu, nao watamhukumia kifo, na kisha watampeana mikononi mwa watu wa mataifa ambao watamdhihaki, wampige mijeredi na hatimaye wamsulubishe msalabani. Na hiyo ndiyo sababu wakati ulipowadia wa kifo cha Mwokozi, Pilato aliwaambia Wayahudi, mchukueni mkamhukumu kulingana na torati yenu. Lakini wao walikataa wakasema,
Sisi hatuna ruhusa kumuua mtu, kama tusomavyo katika Yohana 18 aya 31 hadi 32. Walisema hayo ili neno la Mwokozi litimizwe alilonena kuwa atauliwa na wa mataifa. Himaya ya Warumi ndiyo iliyokuwa ikitawala Israeli wakati ule. Kwa hivyo Mwokozi alipeanwa mikononi mwa Warumi na wakamuua. Hata ingawa ni hivyo, Bwana Mungu wa Israeli alimfunulia kuhani mkuu wa wakati ule kuwa inampasa mmoja afe ili taifa lote la Israeli lisiangamie, na sio taifa hilo peke yake, bali awarudishe pamoja wana wa Mungu waliotawanyika. Hivyo ndivyo inavyonena Yohana 11 aya 45 hadi 52. Kwa sababu hizi hakuna aliye na haki ya kumchukia Israeli kutokana na jambo hilo. Nabii Daudi alinena vipi kuhusu wanaomchukia Israeli na hata Zayuni? Katika kitabu cha Zaburi 129 aya ya 5 hadi ya 8.
na waibishwe warudishwe nyuma wote wanaoichukia Zayuni, na wawe kama majani ya darini yanyaukayo kabla hayajamea, ambayo mvunaji haujazi mkono wake, wala mfunga migada kifua chake. Wala hawasemi wapitao, amani ya Bwana ikae nanyi, twawabariki kwa jina la Bwana.
Roho wa Mungu Baba yetu aliyekuwa ndani ya manabii aliwalaani watu wote wanaomchukia Israeli. Waliambiwa wasipate baraka ya Mungu wa Israeli.
Ama wapate kubarikiwa kwa jina lake. Wameahidiwa wapate aibu ya milele. Basi Paulo akatumwa kwa watu wa mataifa akiwa Mwisraeli wa uzao wa Ibrahimu na wa ukoo wa Benjamini, kama inenavyo Roma 11 aya ya kwanza hadi 5. Aliwajulisha wa mataifa ya kwamba Elohim hajawatupilia mbali wana wa Israeli, kwa sababu wao ndio watu aliowajua tangu zamani. Alijaribu kuwafundisha wa mataifa kwa kirefu mambo haya mpaka akawakumbusha habari ya Eliya yule wa zamani ambaye alimuomba Mungu huku akiwashitaki wana wa Israeli na kumwonyesha Mungu maovu mengi ya wana wa Israeli. Alimwambia Mungu kuwa yeye ndiye nabii aliyebaki na bado wamtafuta roho yake. Lakini ile jawabu ya Mungu ilikuwa kwamba amejihifadhia watu 7,000 ambao kati ya wana wa Israeli ambao hawajapiga goti kwa Baali. Paulo akiyatumia maneno yale yale akasema hata waleo wakati huu bado kuna mabaki kati ya wana wa Israeli waliochaguliwa na Bwana kwa neema yake. Hao mabaki ya wana wa Israeli ndiyo Paulo aliyowaita kundi teule katika kitabu cha Warumi 11 aya ya 7.
Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu.
Imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata na wengine walitiwa uzito.
Kundi hilo teule la wana wa Israeli ndilo kanisa la kweli. Paulo aliwajulisha wa mataifa kama tunavyosoma katika kitabu cha Warumi 11 aya ya 13. Alipokuwa akiwahubiria wa mataifa, alitumia mfano uliokuwa mgumu kueleweka na wa mataifa kwa kuwa hawajaelewa maandiko vyema. Twasoma hayo katika Warumi 11 na aya ya 16 hadi 17, tukitumia Biblia ya Kiingereza iitwayo King James Version. Yasema, ikiwa malimbuko, yani mazao ya kwanza, ni matakatifu, basi hata mazao mengine yote ni matakatifu. Paulo yale aliyoyaita mazao ya kwanza ni Waisraeli tunaosoma habari yao katika Ufunuo 7 mstari wa 4 hadi wa 8, kwamba wameteuliwa kati ya kabila 12 za wana wa Israeli, wakawekwa ishara kati ya paji zao na Elohim Mungu wa Israeli. Kila kabila liliteuliwa 12,000 na idadi yao wote ikawa 144,000. Habari yao twaipata katika Ufunuo 14 aya ya 4, na wanatajwa kuwa wao ni bikira, ni malimbuko, yani mazao ya kwanza kwa Mungu na mwanakondoo.
Kwa sababu hiyo, Paulo akasema, ikiwa hawa ni wa nyumba ya Israeli na ni watakatifu, wengine wote wa nyumba ya Israeli watakuwa ni watakatifu. Katika mstari ule ule wa Warumi 11 mstari wa 16, Paulo ametuambia hivi: shina la mti likiwa takatifu, matawi pia ni matakatifu. Wale manabii na mitume niliyokujulisha hapo awali kwamba ndio wameitwa shina ama msingi, Masihi akiwa jiwe kuu la pembeni la kunyosha mjengo ule. Nao mjengo ule umejengwa kwenye mwamba ambao ni Elohim Mungu wa Israeli. Katika mfano huo wa Paulo ataka kutufahamisha kwamba manabii, mitume na Masihi walikuwa wa wana wa Israeli.
Na ikiwa wao ni watakatifu, basi taifa lote la Waisraeli ni takatifu. Hata ingawa taifa lote la Israeli ni takatifu, ndani yao wasiozaa matunda mema kwake Bwana, wao hukatwa kama tawi linavyokatwa kutoka kwenye mti linapokosa mazao. Naye mtu wa mataifa anapandikizwa kwenye mti wa Waisraeli pale pale palipokuwa lile tawi lililokatwa. Anapandikizwa pale kwa sababu ya imani na kuwa mshiriki wa shina la mzeituni wa shamba na unono wake. Hivyo ndivyo tusomavyo katika Warumi 11 na mstari wa 17. Mtu huyu wa mataifa anayepandikizwa kwenye mzeituni wa shamba haji na chochote kutoka kwa mzeituni mtu, kwa sababu ni mti wa mwituni ambao haupaliliwi. Vilivyoko huku mwituni ni miiba, migili, mawe, mbwa mwitu na hata wanyama wote wala watu. Hii ni mifano ya mambo mengi yenye machukizo na najisi ambayo hufuatwa na watu wa mataifa na hayakubaliwi na Elohim, Mungu wa Israeli. Kwa mfano, wanafuata mambo mengi ya wapagani, yani makafiri, wasiomjua Elohim, Mungu wa Israeli, kama tunavyosoma katika maelezo ya Biblia nyingi na vitabu vingi vya historia vinavyoeleza jinsi watu wa mataifa walivyokuwa wakiabudu miungu yao ya uongo. Wa mataifa wa hapo kale walikuwa wakivifanya vitu vingi kwa kuwa miungu yao na kuviabudu. Vitu hivyo ni kama jua na mwezi na nyota. Wengine wao waliabudu mizimu ya babu zao, wengine wakaabudu wanyama kama ng'ombe, na tena walikuwa na miungu mingine ovyo. Wakati mwingi walikuwa wakichonga sanamu za vitu hivyo na kuzipigia magoti na kuziabudu. Tena watu hawa walikuwa wakitajwa kwa majina ya miungu yao. Tabia hii inajulikana na watu wengi kwa sababu ilikuwa kati ya wamataifa wote. Hii tabia yajulikana kwa jina moja, yani paganism.
Kanisa lake ni moja duniani, limejengwa na Wamesia wote, lakini ni dini nyingi duniani zimejengwa na Wakristo wote. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohimu. Hapo zamani watu wa mataifa walikuwa mbali sana, lakini leo kwa damu ya Mesia sisi sote tumekaribishwa. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie